Makamishna wa tume ya IEBC walifika mbele ya kamati ya sheria katika bunge la kitaifa kujibu msururu wa madai ya ukosefu wa maadili, utendakazi duni na kutowajibikia majukumu yao. Haya ni miongoni mwa madai yaliyowasilishwa na Barasa Nyukuri anayepigia debe kubuniwa kwa jopo maalum la kuwachunguza makamishna hawa na hatimaye kuwafurusha, madai ambayo makamishna wa IEBC katika taarifa ya pamoja walipuuzilia mbali.
This petition is incompetent, is misconceived, and is filed in bad faith, coming very late in the day.
Hata hivyo, madai ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Edward Ouko kuwa utendakazi duni na ukosefu wa uadilifu miongoni mwa makamishna wa IEBC uliwagharimu Wakenya zaidi ya shilingi bilioni 3 kupitia kwa ununuzi wa vifaa vya kuwatambua wapiga kura ambavyo vilikumbwa na itilafu chungu nzima wakati wa uchaguzi mkuu uliopita yaliwatia hamaki makamishna, huku Hassan akizua patashika na mwenyekiti wa kamati ya bunge Samuel Chepkonga.
The Auditor General was here to present this report, so we have listened to him, and we would like to hear you with regard to the issues that the Auditor General has raised.
You are treating as if he's telling the gospel truth. He is a liar. He lied about the court order. He lied about those equipments. We can't just sit here and listen to you repeating the same lies by him. It's unfair.
This is not a report prepared by Chepkonga. Neither is it prepared by Justice and Legal Affairs Committee.
But we haven't been given.
Mr. Hassan, kindly read the Constitution. Or if you don't wish to respond to them, no, just hold on, Commissioner Letangule.
Mr. Chair, with your permission, sir.
It is your right not to respond to them, but we will deal with them. We will say you have not responded to them.
No, Chair, with your
Then you can go and respond to the tribunal.
Chair.
Vinara hao wa IEBC wakiutetea utendakazi wao, huku kamishna Yusuf Nzibo akionekana kuzidiwa alipolivalia njuga swala la kashfa ya Chickengate iliyohusisha utoaji wa mlungula na shirika la Smith and Ouzman ili lipewe zabuni ya kuchapisha karatasi za kupigia kura.
And had to look after Moshigadi. Moshigadi unfortunately passed away because of cancer. And none of those people came to see us. None of them came to the hospital to see. So every day when I read about Chicken Gate, I feel very hurt because I've had a very distinguished career in this country. Thank you.
Katika kikao cha faragha na kamati ya bunge kuhusu sheria, makamishna hao walisema wako radhi kuondoka ofisini iwapo mwafaka wa kisiasa utaafikiwa, lakini wakasisitiza watapinga kwa dhati jaribio lolote la kuwatimua bila kuzingatia taratibu za kisheria. Aidha, walizua maswali kuhusu wazo la kuwafurusha na kuwateua makamishna wapya miezi 13 kabla ya uchaguzi mkuu. Watarejea mbele ya kamati hiyo siku ya Jumanne kujibu kikamilifu maswala yaliyoibuliwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.